Nakushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kunikaribisha nizungumze machache, lakini pamoja nawe naomba nitambue uwepo wa viongozi wote, mihimili yote, mahakama, serikali, bunge mlioko hapa. Tambue uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama na waheshimiwa mlio hapa leo na maafisa mbalimbali mlioko nasi hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya shukrani kwa Mungu, niwashukuru waliotuandalia kuapishana leo hapa, lakini pia chukue fursa hii kuwapongeza mlio hapa kwa kuaminiwa, na nadhani imani huzaa imani. Matumaini yangu kwamba nanyi mtakwenda kufanya kazi zenu kama inavyotakiwa, na hasa kwa sababu mmekula kiapo hapa cha Jaji Mwangesi. Alisimama akawaapisha nanyi mkaapa. Ukiyasikiliza maneno yale yanawafunga wenyewe. Sasa kwa upande wa majaji, Jaji mkuu ameshasema mengi, lakini mna tume yenu ya utumishi, miongozo, kanuni za kazi zenu na mambo kadhaa ambayo yanawaongoza. Langu mimi ni kutegemea kwamba mtakwenda kutenda haki kama mnavyotakiwa. Lakini kwa Jaji Mkuu Kiongozi, juzi hapa tulipokuwa na shughuli ya kufungua vituo vya jumuishi vya kutenda haki au vya kutoa haki, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo niliagiza, yakiwemo yale ya kuimarisha shughuli za mahakama kwenda kwa mtandao. Naomba ukalisimamie vizuri, na najua kwamba kuna budget deficit kwenye hilo, na nikaomba sekta ya sheria na waziri wa fedha, probably na we mwenyewe, mkae muangalie jinsi mtakavyoweza kufanya, na mkishindwa basi mje tuone tunaweza tukasukuma vipi. Lakini sasa hivi kwa ukubwa wa nchi yetu na mambo yanavyokwenda, lazima twende na mitandao katika kutatua matatizo ya watu wanaokuja kuyaleta au mashauri yanayoletwa ndani ya mahakama. Kwa hiyo niwatakie majaji wote kazi njema kule mnakokwenda, na hatutarajii chochote bali utendaji uliotukuka. Lakini kwa ujumla niseme uongozi ni dhamana, na nyi watatu hapo leo Mungu amewabariki katika hilo. Uongozi si zawadi bali ni dhamana, na kama dhamana zina miko yake, sheria na kanuni zake, na hili ni pamoja na wengine mlioko hapa. Kwa macho yetu kwenu ni kuona kwamba viongozi nyinyi ndio mnakuwa mfano wa yale ambayo kuna miko ya viongozi imewekwa, lakini yale tunayoyakataza kwa ujumla, sheria zetu zinazosema mambo haya sio mazuri kwa nchi yetu. Sitegemei kumwona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Sitegemei wala sitastahamili kuona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Lakini pia sitegemei kuona, na hili nalirudia, naomba ukae, nalirudia kwamba leo ni mara ya pili nalisema, sitegemei kuona kuwa mkoa mnakuwa waungu watu kule mliko. Kazi zenu zina sheria, zina miongozo, zina kanuni, zina kila kitu ambazo mnatakiwa kuzijua vizuri na mzifuate vyema. Mko kule kutumikia watu, sio watu wawatumikie nyie. Kwa hiyo niombe sana mwende mkafanye kazi zile tulizowapelekea kule, mkatumikie watu. Amesema vizuri hapa Naibu Spika, jana tumezindua program kubwa sana ambayo inakwenda kufanya mikoa na nchi nzima ichemke. Naomba mkasimame vizuri. Sasa sitegemei mkuu wa mkoa atakuwa kiongozi kwenye kuonesha njia ya kutumika vibaya fedha zile. Naomba mkasimame vizuri, muifanye kazi ile ambayo ina miezi 9 tu tunatakiwa tuwe tumemaliza.
Na kufanya vizuri kwenye kazi ile ndio kufungua njia kwa Tanzania kupata mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo ule ni kama mtihani wetu, ni kama jaribio letu la mwanzo. Kwa hiyo naomba mkalisimamie vizuri. Jambo jingine nalotaka kulisema hapa kwa sauti kubwa, Samia Suluhu, mimi ninakotoka hakuna makabila. Kwetu kule Zanzibar tunajuana kwa maeneo. Kuna Waunguja wa Pemba, ukija Unguja kuna Watumbatu wa Makunduchi na wengine. Ukienda Pemba kuna Wakojani, kuna wanani na wengine. Tunajuana hivyo. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa, lakini hata katika system ya makuzi, shule na kwenye siasa, tunamshukuru sana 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 baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere. Ametukuza bila kuangalia makabila yetu. Ametukuza hivyo. Kwa hiyo tunapofanya kazi hapa, na mimi binafsi niko hapa bila kuangalia kabila fulani. Sasa watu wanafanya makosa, ukiwashika ukiwawajibisha, nimewajibishwa kwa sababu wa kabila fulani. Sina kabila. Mimi hapa ukiniuliza kabila lako nani, nitakwambia Mzanzibari. Sina kabila. Na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi sina kabila. Uwe Makonde, uwe mnani, uwe mnani, ukikosea kwenye kazi mimi na wewe, wala sitakufumbia jicho. Sasa kama umetoka ulikotoka ukitumbuliwa mimi wa kabila fulani, hapana. Hiyo sumu mnaipeleka sana na naomba isimame. Samia Suluhu, mimi sina kabila. Mwalimu Nyerere alitufundisha kufanya kazi bila kuangalia makabila ya watu, na ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo muende mkafanye kazi zenu. Msifanye kazi mkafanya majambo yasiyofaa mkishikwa kwa sababu ni wa kabila fulani. Nataka muangalie takwimu za watu. Tena jana nimesahau kusema, labda miezi 6 ya kipindi hicho tulitumbua wangapi, na mimi miezi 6 hii nimetumbua wangapi. Nimesahau kusema hilo. Lakini angalieni na ambao waliingia kwenye nani wakafanya makosa nikawatoa. Ni makabila mangapi? Mimi siangalii kabila. Naangalia unafanya kazi yako, hufanyi kazi yako. TAMISEMI kwa mfano, kuna Watanga wangapi? Waziri Mtanga, katibu mkuu Mtanga, sijui nani huko Mtanga. Nikaletewa, nikaambiwa mama umeweka Watanga watupu. Nikasema waacheni wafanye kazi. Wakikoroga na watumbua, kama ni Watanga kama ni wawapi, na watumbua. Na maeneo mengine ni hivyo hivyo. Unaletewa mama hapa ukupanga vizuri, kuna huyu na huyu, wote wanatoka eneo moja. Sasa so what? Wana sifa hawana, wanazoacheni wafanye kazi. Anayekosea nitamuondoa. Sipangi kwa makabila, napanga kwa uwezo na ninayehisi atafanya kazi nami, atanisaidia, twende tukasukume maendeleo kwa wananchi. Lakini jengine nataka kusema ni hili la fedha zilizomiminwa huko jana. Amesema vizuri waziri wa TAMISEMI, nami niwaombe sana wakuu wa mikoa, nendeni kafanyeni kazi, nilishasema nendeni mkasimame. Lakini kuletwa fedha zile, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Katibu Mkuu, kusifanye halmashauri kurelax kwenye kukusanya mapato. Huo ndio mtihani wa wakurugenzi. Fedha zile zimeletwa kutupa msukumo, lakini haina maana kwamba tumepata sasa sisi tuache. Najua mna uwezo mkubwa wa kukusanya mapato. Changamoto bado ni nyingi, tunazoziondoa hapa hazifiki hata nusu ya changamoto zinazotukabili. Kwa naomba mkakusanye mapato, shughuli za maendeleo ziendelee kule chini kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri mlio hapa. Mkafanye kazi vyema, mkashirikiane na wenzenu kama walivyosema wengine. Tunachohitaji ni maendeleo kwa Watanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa maneno hayo katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba tuhitimishe shughuli yetu ya leo kwa kuweza kupata picha, ambapo tutapata picha katika mbele ya jengo letu hili la ofisi hapa, ambapo naomba tujiandae meza kuu, kwa maana viongozi mliopo upande wa huko muungane na Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi mlio hapa hivi punde. Na baadaye nitaomba vile vile meza kuu mtaungana na Viongozi wa mahakama watapata picha peke yao pamoja na viongozi wa mahakama walio hapa, akiwemo pia msajili wa vyama vya siasa na jaji wa tume ya maadili ya viongozi, nao utaungana katika picha hiyo pamoja. Vile vile nitaomba viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nao wataungana katika picha ya pamoja na Mheshimiwa Rais. Naomba kwa kuanzia basi tuanze hapo, na mkuu wa mkoa na viongozi wengine tutaungana katika picha ambazo nitazitangaza katika eneo lile.